Ndugu zangu Waislamu, maudhui ambayo nimeiandaa kwa dakika chache ni maudhui ambayo inasema kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimeamua nizungumzie maudhui hii kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo maradhi yake makubwa ni maradhi ya humum wal ahzan wal afkar, ni maradhi ya stress, ya msongo wa mawazo. Na haya maradhi, ndugu zangu Waislamu, ni maradhi ya hatari kuliko maradhi yoyote ambayo hujawahi kuyasikia. Na takwimu zinaonyesha kwamba afya za watu wengi zinaathirika kutokana na kuwa na humumu na msongo wa mawazo, kutokana na aina ya maisha ambayo tunaishi hivi sasa. Sasa matibabu yake yapo kwa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yapo kwa kujitambua wewe ni nani, na yapo kwa kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na kuzingirwa na changamoto za kidunia, saa ingine mpaka mtu anasahau kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Na kama tutatoa fursa ya kila mtu azungumze changamoto zake humo msikitini, kwanza tutakesha, lakini pili, kila mtu ataona ya mwingine ni kubwa kuliko ya kwake. Vifua vyetu vimebeba vitu vizito vizito, na hii kila mtu anafahamu katika biashara yake, katika familia yake, katika kazi yake. Almuhimu, kila mtu anazo changamoto mbalimbali. Wote tuna shida, wote tuna mitihani, na wote tuna changamoto lukuki. Zipo changamoto za maradhi, ima ni wewe mwenyewe unaugua au unauguza, umehangaika na mgonjwa wako hospitali zote, gharama kubwa, umempeleka mpaka nje, mwisho wa siku umekata tamaa. Zipo changamoto za umaskini, unahangaika kutafuta riziki na familia yako, lakini kila siku unachokipata hakikutoshelezi. Umeingia katika mzigo mkubwa wa madeni ambaye anakuelemea na saa nyingine anakunyima mpaka usingizi. Ziko changamoto za watoto. Uliomba kwa Mwenyezi Mungu akujalie watoto wenye kheri na wewe, lakini Allah amekupa watoto ni mtihani. Lakini wala aksi sahih, Allah hajakujalia kupata kizazi. Kila siku unaomba hupati, uko peke yako, unasononeka, unahuzunika, macho ya watu yanakuchoma. Zote hizi ndugu zangu ni changamoto, kama sio moja mbili, basi unayo moja katika hizo. Saa ingine unahisi hakuna pa kwenda, milango yote imefungwa mbele yako, shetani anaingia kukupandikizia huzuni. Alhazan mina shaitan. Ukijiona na huzuni, ujue shetani amekukaribia karibu yako. Na ndio maana katika sifa za watu wa peponi, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawana huzuni. Kwa hiyo ukishaanza kupatwa na huzuni, na shetani anakukaribia, anakukatisha tamaa, anakukumbusha dua ulizoomba, anakukumbusha kheri unazofanya, anakukumbusha ibada unazozifanya, halafu anakukumbusha kwamba katika vyote hivyo hujapewa kitu chochote na wewe unayemwabudu. Lengo akate connection baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unahisi milango yote imefungwa mbele yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, fafirru ila Allah. Utakapopatwa na hizi cases ambazo tumezizungumza, ambazo kila mmoja anazo, kuanzia mimi mzungumzaji na hakika na nyinyi ndugu zangu wasikilizaji mnazo. Unapopatwa na hali kama hii, Mwenyezi Mungu anasema fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah Subhanahu. Sio mtembee, mkimbie. Ndio maana kukimbia ni kwenda haraka haraka. Fanyeni haraka, kimbilieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mufassiruna wanasema alhurubu min ash-shay Huwa alhurubu min shay'in mukhifin ila shay'in amin. Kukimbia kunakokusudiwa hapa ni kukimbia kutoka katika eneo la hofu lenye kuogopesha kwenda katika eneo lenye amani na usalama. Min shay'in muz'ij ila shay'in mutma'in, kutoka katika eneo linalokusumbua kifikra, mawazo, nenda katika eneo ambalo fikra zako zitatulizana. Napo ni wapi? Ni kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika as-salaf as-salih, waja wema, anaitwa Fudail ibn Ayyad, mashuhuri, mwanachuoni mkubwa wa Kiislamu. Yeye ni mmoja katika maaimatil haramain, imamu wa msikiti mtakatifu wa Makka. Siku moja anakwenda msikitini, akapita nje ya nyumba. Nyumba za zamani tunazifahamu, vigogo vya mitende, majani, yani hakuna stara takriban. Akasikia ndani ya nyumba mtoto analia kwa sauti kubwa sana, na sio analia tu, anachapwa, anapigwa na mzazi wake, na kilio chake kikamfanya asimame kwamba afanye nini sasa, aingie kutoa nasaha, kuamua au asubiri. Lakini ghafla wakati anafikiria, anasema mlango wa mbele ukafunguliwa, mtoto akatoka spidi, katimuliwa na mama yake, na mama akaufunga mlango kwa nguvu. Akasema intahat alqadhiya, qadhiya imemalizika, niendelee na safari zangu. Akaenda zake msikitini, kaswali, kakaa, kapumzika. Anarudi pale pale katika nyumba ile, anamkuta yule mtoto aliyokimbia yuko nje ya mlango, anagonga mlango huku akimwita mama yake na kumbembeleza afungue. Mama nisamehe, mama nje baridi, mama nasikia njaa, mama nifungulie, mama nimekosa. Fudail akataka aone ile scenario inaishia wapi, akakaa pembeni. Asema mtoto aligonga mlango sana, na kwa sababu ni mtoto mdogo akapitiwa na usingizi kwenye kizingiti cha mlango wa wazazi wake. Lakini ghafla mama akafungua mlango baada ya mtoto kulala. Aiyadh amekaa mbali, angalia, akamwona mtoto wake amelala kwenye kizingiti cha mlango, akamnyanyua kwa huruma, mapenzi, huku akilia, huku akimkumbatia, huku akimbusu mtoto wake. Akaingia naye ndani na akafunga mlango. Aiyadh anasema lam atamalak nafsi, sijaweza kuimiliki nafsi yangu, machozi yangu yakaanza kububujika kutokana na ile hali niliyoiona. Si kwa sababu mtoto alilala kwenye kizingiti, lakini anasema nilijiuliza, mimi Aiyadh nimemkosea Mwenyezi Mungu mara ngapi, na ni mara ngapi nimegonga mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuomba msamaha kama alivyogonga huyu mtoto katika mlango wa mzazi wake. Nikarudisha mkanda wa maisha yangu na madhambi na makosa ambayo nimemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mara ngapi nimemgongea Mwenyezi Mungu mlango kwa kulia na kumwambia ya Allah nimekosea, ya Allah nimekukosea, na kumuomba na kumbembeleza ni mara ngapi? Anasema tukio lile lilibadilisha maisha yake kabisa, na tukio lile lilimfanya akithirishe qiyamul layl. Kwa maana ipi? Alikuwa anamgongea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo mtoto anamwambia mama nifungulie, nasikia baridi, nasikia njaa. Kwa maana nyingine hana sehemu ya kwenda. Sehemu pekee ya kwenda ni nyumbani kwao. Walillahi almathalul a'la. Huu ni mfano wa kukurubisha maana. Na yeye anahisi kwamba mimi kama Fudail nilisahau kwamba sehemu ya kwenda ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumlilia na kugonga mlango na kumwomba Mwenyezi Mungu anifungulie milango yake niweze kuingia, aweze kunikumbatia, aweze kunifungulia milango yangu, aweze kunisamehe madhambi yangu. Ndugu zangu Waislamu, shida tulizonazo Ni fursa ya kutambua kwamba sisi si lolote si chochote. Shida ni kupata ni fursa, ni message. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia wewe huwezi kufanya kitu chochote bila mimi. Ni fursa ya kukukumbusha kwamba kuna sehemu ya kukimbilia, kwamba unaye muumba aliyekuumba mwenye huruma na wewe, mgongee mlango wake, muombe. Ndugu zangu Waislamu, tukielewa sisi ni kina nani, tutamuelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani. Sharti tujielewe. Saa ingine tunajisahau, saa ingine tunajiona tunajitosheleza, na ndio maana tunampa Mwenyezi Mungu nafasi ndogo. Lakini tukijitambua ukweli wetu, wallahi siku zote Allah atakuweko mbele yake, mbele yako, na utajua uwezo wa Mwenyezi Mungu na utamkadiria Mwenyezi Mungu ukweli wa kumkadiria. Allah anasema katika Qur'an, ya ayuhan nas, enyi watu, antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ni mafakiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu huwal ghaniyyul hamid, Mwenyezi Mungu ndio mkwasi mwenye kushukuriwa na mwenye kusifiwa. Aya hii ni nzito sana ndugu zangu Waislamu, na imezungumzwa kwa makusudio maalum. Antum alfuqara, nyinyi ndio mafakiri, nyinyi ndio wenye kuhitaji, na mnayemhitaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu huwal ghani, Mwenyezi Mungu ndio tajiri. Siku zote ukiweka aya hii mbele ya macho yako, anta faqir, vyovyote utakavyokuwa umeruzukiwa na Mwenyezi Mungu, lakini anta faqir tahtaju ila Allah, ukiweka mbele yako itakuwa inakukumbusha uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakukumbusha nani wa kumkimbilia katika ufakiri ulionao wa changamoto zinazokukabili. Huna solutions na changamoto hizo, kimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu amechagua neno faqir, hajasema miskin, sababu kuna tofauti kati ya alfaqir wal miskin. Miskin ni mtu ambaye ana kazi, ana sababu ya riziki, lakini haimtoshelezi. Yaani akiamka asubuhi anakwenda sehemu yake ya kazi, hata kama kazi yake ni ndogo, labda unaiona ni dhalili, lakini khalas ana masdaru rizq. Kwa ushahidi kwenye Quran, amma safina fakana limasakini ya'maluna fil bahr, ile merikebu katika surati al-Kahf ilikuwa ni mali ya maskini wanafanya kazi baharini ya kusafirisha watu na mizigo, lakini Mwenyezi Mungu kawaita maskini. Fukara ni yule ambaye anapoamka asubuhi hata hajui atafanya nini, yani hana masdari ya riziki, hajui aende wapi, atakula nini, atafanya nini. Hadha huwa alfaqir. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia mimi na wewe, antumul fuqara, yani nyinyi ni hoe hahe, maskini kabisa wa mwisho, na Mwenyezi Mungu ndio mkwasi na tajiri. Maana yake nini? Tujiweke katika level yetu kwamba sisi kwa Mwenyezi Mungu si lolote si chochote, bila Mwenyezi Mungu sisi ni sifuri, na hakuna changamoto yoyote ulionayo inaweza ikaondoka isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Tukielewa hivyo, ina maana tutakuwa tumejiweka katika position nzuri ya kutambua nani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, fafirru ila Allah, kumkimbilia Mwenyezi Mungu ni zaidi ya dua, zaidi ya kuomba dua. Dua ni kunyanyua mikono ukamwomba Mwenyezi Mungu kwa adabu za dua, lakini alfirar ni zaidi ya dua. Alfirar manake ni kwamba mimi nimeshindwa, mimi nimeshindwa kabisa, yani nakuja kwako Mwenyezi Mungu, sina suluhisho la haya ambayo yananikabili. Ndio maana ya kukimbilia Mwenyezi Mungu, kujitupa kwake, kama yule mtoto alivyokuwa anakimbilia, hana sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya mama yake. Angekwenda kwa jirani, kwa mama mdogo, akafanya hivi, la, hana sehemu nyingine zaidi ya pale. Kwa hiyo kukimbia, kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni zaidi ya kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumshtakia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumshtakia mashtaka yako na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mashtaka hayatakiwi yaende kwa mwanadamu yoyote, yanatakiwa yaende moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumshtakia ni kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema ashakwa inama takunu ila Allah Ta'ala, mashtaka yanakuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kama qala al-abdu salih, kama alivyosema Nabii Yaqub alayhi salam, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, hakika mimi nashtakia maumivu yangu ya moyo, nashtakia huzuni zangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maumivu ya kupoteza watoto wake wapendwa yalimuumiza mpaka akampofua macho sababu ya huzuni, lakini mwisho kabisa akatamka maneno haya, ashku bathi, na mshtakia Mwenyezi Mungu maumivu ninayohisi ndani ya nafsi yangu, wa huzni, na huzuni zangu nayashtakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mashtaka yanatakiwa yaende kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndugu zangu, kumshtakia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakukinzani, yani hakutofautiani wala hakuendi kinyume na subra. Mara nyingi tunazungumzia subra na mtu anahisi kwamba kuishi na matatizo na kusubiri ni moja katika ibada kubwa sana, mpaka inamsahaulisha kwamba pamoja na kusubiri unatakiwa umkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anahisi kwamba labda inakwenda kinyume na subira, mimi nitakuwa mja sina subira bwana. La hasha, hii ni ibada, subra ni ibada, na kumkimbilia na kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala nayo ni ibada. Nabii Ayubu alayhi salam, ambaye ndio mfano wa subira, anatufundisha. Alikuwa ni nabii mwenye familia kubwa, mwenye mali nyingi, mwenye afya nzuri, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akapenda kumpa mtihani, akafiwa na watoto wake mmoja mmoja mpaka wakamalizika wote, mali zake zote zikatoweka, mwisho akawa sio miskin, akawa fakiri kweli kweli, yani hana mbele wala nyuma. Alikuwa na afya njema, lakini maradhi yakampata mpaka yakaathiri katika ngozi yake. Alikuwa na watu wengi pembeni yake, akabaki mpweke, yuko peke yake. Yote hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mitihani anampa akimbilie kwake. Nabii Ayubu alikuwa na subra, akawa anaona haya katika nafsi yake kwamba mimi nimepewa umri mrefu na Mwenyezi Mungu, nimepewa neema nyingi ya miaka mingi, ya familia, watoto, mali, afya. Leo nimepewa mtihani kidogo tu nikimbilie kwa Mwenyezi Mungu, nianze kulia na kumwomba. Yani hii kama vile inapingana na neema za Mwenyezi Mungu. Taban ni ufahamu wake, lakini Allah akamwacha mpaka akumbuke kwamba yupo anayetakiwa kukimbilia katika hayo, na subra haina maana hiyo. Alipozinduka Nabii Ayub alayhi salam, Qur'an inatuzungumzia inasema, wa Ayuba idh nada rabbahu, pale Ayubu alipokumbuka akamlingania, akamwita Mola wake, anni massani yadur, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nimeguswa na madhara. Yani hata dua yake anaiomba kwa haya, nimeguswa na madhara. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ndio mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Pale pale amekaa miaka yote na haya matatizo, miaka yote. Baada ya kusema maneno haya tu, fastajabna lahu. Watu wa lugha wasema fa ni ya pale pale, sio thumma. Katika thumma maana yake baadaye, lakini fa ni jibu la pale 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 pale, baada ya kumaliza kushusha tu mikono yake, fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin, tukamuondoshea maradhi aliyokuwa nayo. Ukiangalia mufassiruna walivyotafsiri na kuelezea kwa nini Nabii Ayub alayhi salam alikumbuka mwishoni mafunzo yanayopatikana na kwa nini Mwenyezi Mungu aliacha aendelee na maradhi haya katika kipindi chote hicho. Yote haya ni mafundisho kwa Nabii Ayub, lakini ni mafundisho kwetu sisi. Usisubiri katika dhiki, usisubiri katika shida, usisubiri katika maradhi. Sio usubiri maana yake ufanye shirki, la hasha. Elewa kuna wa kumkimbilia, naye ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mlilie Mwenyezi Mungu, mlazimishe Mwenyezi Mungu, kuwa king'ang'anizi na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anafurahi unapokuwa king'ang'anizi na upo lazima unijibu, lazima uniondoshee maradhi haya Mwenyezi Mungu, sina mwingine wa kuniondoshea zaidi yako. Yaani ukalia ukamlazimisha Mwenyezi Mungu akubali dua yako. Mwenyezi Mungu anafurahi. Usimuombe Mwenyezi Mungu dua ya kumjaribu ukambipu, mpigie moja kwa moja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Zakaria alayhi salam alikuwa tasa, sorry, mke wake alikuwa tasa, yeye alikuwa na miaka 75 80. Kibinadamu Manake kupata watoto mustahil. Mwenyewe ndani ya nafsi yake kama vile alikata tamaa, lakini alikuja akafundishwa na binti mdogo sana, akamkumbusha Mtume wa Mwenyezi Mungu, binti mdogo. Kila akiingia kwa chumbani kwa Maryam, Qur'an inasema kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqan, anakuta na matunda na nini, tena mihrab hajaleta yeye, na yeye ndio kwa mlezi wake. Qala ya Maryam anna laki hadha, Maryam, hizi umepata wapi matunda kama haya? Hapa mjini hakuna haya matunda, nadra sana katika msimu tulionao. Qalat huwa min indillah, matunda haya nimeletewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anamruzuku anayemtaka bila asbabu, bila hisabu. Subhanallah, Nabii alisahau hicho kitu. Ana shida, ana changamoto, mke tasa, yeye mzee ameomba dua tangu kijana huko, lakini Mwenyezi Mungu hashindwi wala hafuati asbabu. Akarudia akasimama kwenye mihrab kuswali na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hunalika daa Zakaria rabba, alipopata mafunzo ya Bi Maryam pale pale akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, e Mola wangu nipe mimi kutoka kwako kizazi kilichokuwa chema. Innaka samiu dua, hakika wewe ni mwenye kusikia dua. Anaswali pale pale, dua hiyo anaiomba katika swala, anaitwa na Mwenyezi Mungu, fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, malaika anamuita pale pale anaswali katika mihrab, anna Allaha yubashiruka bi Yahya, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema, utapata kijana ataitwa Yahya. Subhanallah, miaka yote amekaa na ndoto, lakini amekuja kufundishwa na Maryam alayha salam kwamba Mwenyezi Mungu hana asbab, hana kitu kinaitwa impossible. Ndivyo tunavyofundishwa sisi. Wewe unaweza kukatishwa tamaa kabisa katika maradhi, katika maisha, katika kila kitu, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu kinachoitwa impossible, mustahil, hakuna. Yeye ndio alitengeneza asbab na yeye anaweza akaziondoa zile asbab na akakupa kile ambacho unakihitaji. Muda wa kudumu unayaqini tu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unajua kwamba haya matatizo yangu hakuna wa kuniondolea zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Yusuf alayhi salam amekaa jela miaka mingi kwa kesi ya dhulma. Wote tunafahamu kisa cha Nabii Yusuf, kisingiziwa masuala ya zinaa, akaomba mpaka aingizwe jela na kweli akaingizwa jela. Qur'ani inatuambia wakaja vijana wawili watafsiriwe ndoto zake, akawatafsiria akaambia, wewe utauawa, wewe utakuwa waiter wa mfalme, utakuwa unamnyosheleza vinywaji. Baada ya kuambia, Qur'ani inatuambia waqala lilladhi dhanna annahu naji minhuma, akamwita yule ambaye, tafsiri hapa sio dhanna, sio hakika, yule ambaye alidhania kwamba ndio atakayepona katika wale wawili, akamwambiaje? Udhkurni inda rabbik. Ukitoka shekhe, tengeneza connection kwa mfalme, mwambie kuna jamaa anaozea jela kwa kesi ya dhulma, afikirie kunitoa. Huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, amepita kwenye mitihani mingi, lakini majaribu na Mwenyezi Mungu anataka kutoa fundisho. Mwenyezi Mungu anasemaje? Fa ansahu shaitanu dhikra rabbi, shaitani akamsahaulisha yule bwana kwenda kumwambia bosi wake kule. Falabitha fi sijni bid'i sinin, Yusuf akakaa jela miaka 9 mingine, 9 years. Fundisho, hakuna connection, connection ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Huyu atengeneze connection, amwambie mfalme, mkumbuke kuna jamaa yuko jela. Hujakumbuka kwamba kuna Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiyo ulimuomba akakuweka jela. Ukiangalia tafsiri za maulama wanavyozungumza mafundisho ambayo yanapatikana katika kumtegemea na kutengeneza connection kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na madhara yake. Ndio maana tukasema fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kuwa na matatizo, haikatazi connections za kibinadamu. Unajuana na waziri, unajuana sio na afisa gani, Unajuana na mtu gani kumwambia bwana kuna jambo langu, lakini anza kwanza kwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo atawaamrisha waja wake wakuhudumie kwa sababu umemwanza yeye. Lakini ukaweka matarajio yako kwa connections za kibinadamu, kwa nafasi aliyokuwa naye, kwa nini? Subhanallah, saa nyingine Mwenyezi Mungu anakuzidishia matatizo yale ambayo umeomba yaondolewe. Lengo la makusudio sio kukutesa, lengo la makusudio kuonyesha kwamba ulikosea, rudi. Kama ambavyo Nabii Yusuf alayhi salam alionyesha kwamba kwa nini umemtuma mtu akazungumza na mfalme? Kwa nini usinyanyue mikono yako moja kwa moja ukaniambia mimi? Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema katika kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hili marfuu inasema, rahimallahu Yusuf, Allah amrehemu Nabii Yusuf alayhi salam, laula kalimatahu, kama sio neno lake la kusema nikumwambie mfalme anikumbuke, ma labitha fi sijni tuli ma labitha, asingekaa jela kwa miaka aliyokaa jela. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwasomea masahaba kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Neno gani? Udhkurni inda rabbik, hebu mkumbushe mfalme, nimtaje mfalme, mwelezee kuna mtu yuko jela ana shida. Hiyo peke yake imemfanya miaka iongezwe kwa Yusuf, kwa sababu alikimbilia kwa connection ya binadamu akamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Hasan al-Basri baada ya kuwa anaelezea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia sana, akasema nahnu idha nazala bina amrun, sisi tunapopatwa na matatizo sisi, fazana ila nas, tunakimbilia kuwaelezea watu. Shekhe bwana, nakutegemea wewe tu, tatizo langu ni wewe tu shekhe. Yani subhanallah, tena unasawa watu kusema baada ya Mwenyezi Mungu ni wewe, ni wewe tu shekhe, yani sina mwingine wa kumkimbilia. Sasa haya maneno ndugu zangu yanakwenda tofauti kabisa na kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yanakwenda tofauti kabisa na kujitambua wewe kama ni Muislamu unatakiwa umlilie nani, na yanajitokea katika nafsi zetu. Wewe rudisha mkanda wako nyuma wa matatizo na mambo, angalia watu gani uliwakimbilia. Hatukatazi kusaidiana katika shida za kibinadamu, lakini ninachotaka kusisitiza katika mhadhara wa leo, uwe tayari faili lako la matatizo liko kwa Mwenyezi Mungu, tayari umeshalipeleka. Sasa ukutafuta kwa wanadamu zile ambazo wanaweza kukusaidia, hii ni taawun ala albirri wa taqwa, ni kusaidiana katika mambo mema na ucha Mungu. Ndugu yangu Muislamu, saa ingine tuna haraka sana na hatujui kama Mwenyezi Mungu ametujibu dua zetu. Unaomba mara mbili mara tatu, haijatokea unachokitaka. Ah, bana nimeomba sana bana. Mimi napata simu nyingi sana za watu, Sheikh nimeomba sana bwana, Sheikh mlilie Mwenyezi Mungu kwenye mswala, Sheikh nimelia sana, nimeomba sana, yani maana sasa nimechoka. Sasa unataka nini yani sasa? Wewe kuwa na yakini kwamba unachokiomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu. Mwenyezi Mungu anasema inni qarib, mimi nipo karibu. Yani sio maneno mepesi haya. Wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, mimi nipo karibu nao. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia maombi ya mwenye kuomba anaponiomba, nipo karibu. Yani maneno Mwenyezi Mungu anasema uongo, lakini tatizo letu sisi tunataka tujibiwe tulichokiomba, wakati maulama wanasema wewe muombe Mwenyezi Mungu akupe chenye kheri na wewe, kwa sababu unachokiomba inawezekana hakina kheri na wewe. Allah akapokea dua yako akakupa chenye kheri na wewe, lakini kwa sababu hujakiona unaweza kuweka dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dhana mbaya, ndugu zangu, ni madhambi makubwa, kumdhania Mwenyezi Mungu vibaya kwamba hajibu dua, hajakubalia. Sio kweli. Hakuna mtu ambaye ameomba hajajibiwa na Mwenyezi Mungu, hakuna. Lakini amejibiwa kwa njia nyingine. Na Mwenyezi Mungu akikujibia dua yake kwa chaguo lake yeye, wanazuoni wanasema ni bora zaidi kuliko akujibu dua uliomba wewe, kwa sababu chaguo la Mwenyezi Mungu siku zote ni jema. Mfano, tunasoma Surati Al-Kahf kila siku ya Ijumaa. Maulama wanazungumzia kisa cha ashabu safina ambao ni watu maskini, yaamaluna fil bahr, wanatafuta riziki yao kwa kubeba mizigo kutoka sehemu ya nchi kavu mpaka nchi, yani baharini au mtoni au ziwani. Ndio kazi yao, kusafirisha abiria na mizigo. Wamemsaidia Nabii Musa alayhi salam na Al-Khidri. Wamewaona ni watu maskini, nguo zao zimechakaa, wamesafiri muda mrefu, free of charge. Maulama wanasema hawa walikuwa ni wacha Mungu. Kila wakiamka asubuhi wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Awape riziki ya halali. Wanamwomba Mwenyezi Mungu alinde chombo chao ambacho ndio masdari ya riziki dhidi ya uharibifu na dhoruba za bahari na kuzama. Kila wakiamka asubuhi, na hizi ni adhkari za sabaha na masaa, Muislamu anatakiwa aziombe. Imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kazi zetu, katika biashara zetu, katika usafiri wetu, ili Mwenyezi Mungu alinde. Lakini matokeo yake wamekwenda baada ya wameomba dua, wameomba Mwenyezi Mungu, wamewapa watu lifti, wametoa sadaka, lakini mwisho wa siku boti yao imetobolewa. Sasa wanahamisha scenario kutoka kwenye Qur'an kuzungumzia walivyokuwa wakiongea, yani baada ya tukio lile, kwamba kwa nini sasa tumetoka asubuhi tumeomba dua, Mwenyezi Mungu alinde chombo chetu, tumetoa na sadaka, tumewasafirisha maskini wale hawana fadhila ya hovyo kabisa, wametutobolea boti yetu, kwa nini? Wala, yani ile shakwa. Lakini Al-Khidr anamwambia Nabii Musa alayhi salam, ama safina ilikuwa ya maskini wanaofanya kazi baharini, nilitaka niitie aibu kwa sababu nyuma yao alikuwepo mfalme anataifisha kila boti ambayo haina dosari. Na kweli alipokuja mfalme pale, kamata, leta, angalia, askari wa mfalme, sasa hiyo, wow, pelekeni huko, achieni hiyo, imetoboka hiyo. Dua yao imekubaliwa haijakubaliwa? Imekubaliwa. Lakini kibinadamu unahisi dua yangu haijakubaliwa. Nimetoka asubuhi, nimeomba Mwenyezi Mungu alinde chombo changu, hajalinda, kimetobolewa. Na shetani anapita humo humo, naona dua yako imeenda wapi? Wewe utaomba dua na atakukubalia wewe dua mtu mwenyewe asi, unamwasi Mwenyezi Mungu, swala zako za kubip bip na nini, hivi naye utakubaliwa dua wapi? Kwa hiyo anaanza kukutia shaka na kata connection yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo maisha yetu jinsi yalivyo. Dua unaona haijakubaliwa, lakini subhanallah, wewe umeomba dua, Allah kukunjulie riziki, riziki yako imebana. Mwenyezi Mungu akaangalia akasema, huyu mja wangu ana hili gonjwa la saratani litampata mwaka huu, gonjwa la saratani. Sasa nimpe, nimfungulie riziki au nimuondoshee saratani? Akushaurishi wewe, anakupa chini kheri na wewe, anakuepusha na lile gonjwa. Kwa dua yako uliomba kufungulia mlango wa riziki, lakini unabaki na nini? Na umaskini wako. Lakini unasema mimi nimeomba sana bana, nimeomba kweli kweli bana, nimeomba dua usiku kucha nalia bana. Kwa maana ipi? Sijajibiwa. Lakini subhanallah, umejibiwa. Na hii kuna kisa ambacho kilimtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwanamke mmoja, nadhani maarufu, mmekisha kukisikia. Ni kisa haya kina hai. Mwanamke wa Kiafrika ana kifafa. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, dua zako makbula, naomba niombee dua Mwenyezi Mungu anipe shifa ugonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nakupa khiari, naweza nikakuombea dua ukapona, lakini wewe na maisha yako. Lakini naweza nikamwomba ukaendelea na ugonjwa wako wa kifafa, lakini Allah akakulipa pepo. Chagua kati ya hizo mbili, upone ujitahidi kutafuta pepo mwenyewe, au ubaki na kifafa lakini garantii pepo unayo. Yule mwanamke alikuwa mu'mina, akasema ya Rasulullah, pepo, kifafa ndavumilia, pepo. Sasa lakini niombee dua, napoanguka nisikae uchi, lakini naanguka mbele za watu sokoni, wapi, nisikae uchi. Ndio Mtume akanyanyua mikono kumwombea stara anapokuwa ameanguka. Sasa hii ni direct kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wewe chukulia sasa yale ambayo unamuomba Mwenyezi Mungu akupe, halafu unaona kama hupewi, unakosa yaqini na Mwenyezi Mungu, unakosa connection na Mwenyezi Mungu, unakosa mapenzi na Mwenyezi Mungu, unakosa ukaribu na Mwenyezi Mungu. Lakini ukichukulia kwamba Mwenyezi Mungu umeshanipa, lakini na hili naomba unipe, kwa hiyo unakuwa na yakini kwamba Allah amekulipa, amekusikia dua yako, lakini unatafuta akupe cha ziada, na Mwenyezi Mungu anapenda kupewa vya ziada. Ndugu zangu, mshairi anasema wa idha aratka baliyatun fasbiri laha, ukipatwa na tihani usubiri. Sabra alkarimi fa innahu bika a'lam, subiri subira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah anaifahamu tatizo ulilopata. Wa idha shakauta ila ibni adam, kama utashtakia matatizo yako kwa mwanadamu mwenzako, innama tashkur rahima ila alladhi la yarham, ni kama vile unamshtaki Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu mwenzako ambaye hana huruma.
Mwenyezi Mungu hajanisaidia, wewe unaweza kunisaidia bwana. Mshairi anasema hivyo. Kwa hiyo wa kumkimbilia wa kwanza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mama mmoja anaitwa Khawla binti Thalaba. Khawla alikuwa ni mwanamke maskini katika mji wa Madina, na ameishi na mume wake Aus mpaka wamezeeka pamoja. Tabia za watu wakishakuwa wazee saa nyingine wanakuwa na kauli sio nzuri. Yule mzee akamwambia mke wake baada ya kugombana kubishana, akamwambia anti alayya ka dhahri ummi, wewe ni sawa na mamangu tu, naishi na mamangu hapa nyumbani. Neno zito kwa mila za Kiarabu. Akamwambia umeniambia maneno gani? Akaanza kukasirika, haiwezekani, lazima nikakushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoka katika muda ambao Mtume alikuwa hatembelewi, akaenda mpaka nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaingia moja kwa moja. Aisha jaribu kumzuia akashindwa, sema na mashtaka yangu. Akawa anamnong'oneza Mtume sallallahu alaihi wasallam masikioni. Aisha anasema nikawa najaribu kusikiliza, sio kwa sababu ya umbea, lakini alikuwa anataka kupata fatwa, sababu Aisha ni mwalimu, anataka apate mafunzo yote yanayotokea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam awafundishe wengine. Asikie mama ana shida gani na Mtume atamjibu nini sallallahu alaihi wasallam. Akawa hasikii, lakini anamsikia Mtume anavyosema, lakini Khawla hamsikii. Kama vile wananongonezana, wanabishana maneno ya Mtume, anamwambia isbiri, isbiri ya Khawla, innahu ibnu ammik, huyu mzee ni mume wako, lakini ibnu ammik, mtoto wa ami yako, mmezeeka pamoja, ukimwacha hata kama msubirie mtu mzima. Khawla anakataa. Alivyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam anajaribu kutengeneza hiyo sulhu, asikilizi mashtaka yake, akanyanyua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rab, ya Mwenyezi Mungu, mimi nashtakia, nimedhalilishwa na mume wangu. Subhanallah, anateremsha mikono tu, zinashuka aya katika surati Al-Mujadila, sura ya mwenye kujadiliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibril anakuja kumwambia Mtume sallallahu, Aisha anasema nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amebadilika, nikajua wahi unashuka. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, Mwenyezi Mungu amesikia maneno ya mwanamke ambayo anajadiliana na wewe kuhusiana na mume wake. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Mwenyezi Mungu anasikia minong'ono yenu. Watashtaki ila Allah, sio tu kwamba ni manong'ono, lakini mwanamke huyu ameshtakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameshtakia kwangu. Kwa maana baada ya kushtakia, baada ya kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anateremsha Qur'an chekesoma mpaka siku ya Kiyama. Mwanamke maskini, kama sio kisa hichi hakuna mtu angemuelewa hata jina lake. Qur'ani imeshuka kwa sababu gani? Ameelewa kwamba yuko Allah Subhanahu wa Ta'ala kumshtakia. Mwanamke huyu aliheshimika, aliishi muda mrefu sana mpaka zama za Umar ibn Khattab. Kila aliyokuja kama amiri almu'minin au khalifa, jambo lolote alikuwa anataka kumsikiliza Khawla kwanza. Sema mtu ambaye amesikiwa na Mwenyezi Mungu mbingu ya saba, akinyanyua mikono yake usiku, mimi niko hatarini. Kwa hiyo walikuwa wanamfuatilia kwa maana hiyo. Lakini darasa tunalolipata hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu haangalii sura zetu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, haangalii miili yenu, haangalii status zenu. Anachoangalia yandhuru ila qulubikum, anaangalia nyoyo zenu ziko karibu kiasi gani na yeye, zinamtegemea kiasi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kumwangalia huyu asingeangaliwa, ni mama mzee maskini katika mji wa Madina anayesaidiwa na watu na sadaka zao, lakini Mwenyezi Mungu alimsikiliza kwa sababu amekimbilia kwake. Kisa cha mwisho ndugu zangu ni kisa ambacho kilimtokea Bi Aisha radhiallahu anha, maarufa hadithul ifk. Aisha amesingiziwa zina na walozusha walikuwa ni wanafiki katika mji wa Madina wakishirikiana na Wayahudi. Sifa mbili za Wayahudi na wanafiki zinafanana, kupiga vita Uislamu. Wakaona ndio fursa imetokea hii, Wakazusha kwamba Bi Aisha radhiallahu anha amefanya zinaa, amefanya uchafu. Yale maneno yakaenea katika mji wa Madina mpaka yakafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka yakafika kwa masahaba, mpaka baadhi ya masahaba wakaamini. Sio masahaba tu, mpaka baadhi ya ndugu wa Abubakar wakaamini kwamba Aisha akafanya uchafu. Aisha hana habari, amerudi anaumwa, yuko ndani. Mama mmoja anayemlea siku moja akajikwaa. Katika mila za Kiarabu ukijikwaa unamlaani ambaye unamchukia. Kwa alivyojikwaa akamlaani Mistah. Akamwambia wewe unamlaani wewe unamjua? Akamwambia Aisha, hujasikia stori za mjini? Sasa mimi sijasikia. Ikabidi amueleze. Aisha karikola akaona kwamba ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amebadilika. Anaumwa lakini alikuwa anakuja anafungua tu pazia anamwangalia kaif halu, kivipi unaendeleaje, afu anafunga anaondoka zake. Hambembelezi, hakai naye, hamfuti jasho, hamlishi matunda kama alivyokuwa akifanya zamani. Lakini hakujua sababu. Akagundua kwamba kumbe ndio sababu Mtume amebadilika. Kwa hiyo Aisha anasema homa yangu ikaongezeka mara mbili kwa kusingiziwa. Ni binti mdogo sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabidi amuite mzee Abubakar na mama yake Aisha. Wakaenda mpaka kwa Aisha, anasimulia Aisha akasimulia kisa hichi mwenyewe. Wakamwambia mazito sana. Ya Aisha, ewe Aisha, hujafanya madhambi ya zina, sayubriukillah, kutoka mbingu ya saba, Mwenyezi Mungu atakutakasa na uchafu huo kutoka mbinguni. Wa in kunti almamti bidhambin, lakini kama umeteleza ukafanya dhambi, fastaghfirillahi watubi ilaihi, basi mtaki maghfira Mwenyezi Mungu na rudi kwa Mwenyezi Mungu. Subhanallah, maneno mazito yanatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya kipenzi wake, mke wake ambaye ametangaza mara kadhaa kwamba anampenda kuliko binadamu yote katika mgongo wa ardhi. Kwa hayakuwa maneno mepesi kama ninavyoyazungumza mimi, yalikuwa ni maneno yanayotoka kwa uchungu mkubwa kutoka katika kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya kipenzi wake. Na hayakuwa ni maneno mepesi katika masikio ya Bi Aisha radhiallahu anha ambaye anajua hakuna anayempenda zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo imefikia kumpa khiari mbili, Mtume hajui amefanya au hajafanya. Anasema nikamgeukia baba yangu nikamwambia, ya aba ajibi nabii sallallahu alaihi wasallam, e baba yangu mpenzi, mjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mjibu nini manake? Kwamba mimi usiseme haya maneno, mimi nimelea mtoto wangu vizuri, tabia zake nzuri, hawezi kufanya hicho kitu. Yani atetee binti yake, ndio mzazi wake aliyemjua. Mzee Abubakar anaangalia chini, kamrudia mama, ya amma ajibi nabii, mjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama anaangalia chini. Aisha baada ya kuona si mme wake, si baba yake, si mama yake, si ndugu zake wa karibu, hakuna anayemwamini, akakumbuka yuko nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Akamkimbilia akasema, mimi sina cha kusema, wallahu almusta'an ala ma tasifun, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutaka msaada kwa haya mnayozungumza. Fasabrun jamil, subira ni jambo jema. Wallahu almusta'an ala ma tasifun, namtaka msaada Mwenyezi Mungu kwa haya mlionizushia. Subhanallah, almusta'an.
Ala Muhammad.
Kwa haya maneno ikashuka Surati Nur. Surati Nur aya zote karibu tano za mwanzo. Dakika hiyo hiyo, yani Abubakar hajaondoka, mke wake hajaondoka, Aisha yuko pale pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam amebadilika. Baada tu ya kukaa vizuri, akaambia amekuja Jibril amekusafisha. Akaanza kuzisoma aya za Surati Nur kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakika wale waliokuja na hadithi hii ni miongoni mwenu. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, sidhani kwamba hii iliyotokea ni shari kwenu, bali ni khairi kwenu. Khairi gani? Yale mafundisho ambayo yanapatikana katika Surati Nur. Abubakar kafurahi, Anamwambia, binti qumi ishkuri annabii sallallahu alaihi wasallam, binti yangu simama, mshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, umesafishika, umekuwa msafi. Aisha akasema, la wallahi, sitafanya hivyo, bali nitamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenitakasa kutoka mbingu ya saba katika haya ambayo nyinyi hamkuwa mnaamini. Kwa maana nyingine, siwezi kukushukuru wewe baba, siwezi kukushukuru wewe mama, siwezi kumshukuru mtume kwa sababu hamkuniamini maneno yangu. Aliyonisafisha ni Mwenyezi Mungu baada ya mimi kumlilia. Hii ndugu zangu inatufundisha nini? Yote haya ni mafunzo ya kuonyesha jinsi gani ambavyo tunavyokimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlas kabisa, kwa yaqini kabisa, tukawa hatuna njia nyingine zaidi ya kutusaidia zaidi ya Mwenyezi Mungu peke yake, bila kuweka fikra kwamba kuna fulani au ilani au sijui nani. Wewe ukaweka yaqini yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wallahi tatizo lako litaondoka, shida yako itaisha. Tatizo kubwa yaqini. Na hapa ndo shetani anapotuchezea kukosa mahusiano sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumchukulia Mwenyezi Mungu kiwepesi, kumjaribu Mwenyezi Mungu katika maombi yetu. Kwa hiyo fafiru ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, ilikuwa ni darsa inanihusu mimi, lakini inawahusu nyinyi ndugu zangu Waislamu na wote ambao wanatuangalia, kwamba sisi tuna matatizo mengi sana sana sana. Kama sisi mashekhe tunapata simu, wallahi unashindwa kulala usiku. Sio tatizo lako. Hata mtu alikupigia simu hujui jina lake, amepiga kutoka wapi, uelewi, lakini anakuhadithia wewe, ndoto zako zote zinakuwa zinabeba shida zake yule bwana. Matatizo katika jamii, wengine mpaka wana shetani anawaingia, wanakwenda kuombewa na mitume wa Kikristo, sijui mitume wa dini gani nyingine kule. Ukimuuliza anakuambia nimejaribu, nimefanya, lakini yote ni kukosa nini? Ni kukosa yakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kukosa connection ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutambua kwamba wewe ni fakiri na hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii darsa hiyo ni sababu ndugu zangu Waislamu ya kutusogeza sisi kwa Mwenyezi Mungu, kutengeneza connection na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo yanatupitia katika maisha yetu, kazini, katika biashara, katika familia, katika watoto, katika maradhi, katika madeni, katika shida zote ambazo zinatukabili. Jazakumullahu khairan wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.